Shalom, shalom mtoto wa Mungu. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2019, ile siku ambayo Mungu alizungumza na mtumishi wake Nabii Sanga akisema ya kwamba atakwenda kuzungumza na watoto wake katika eneo la Mpiji Kibaha. Kwa hiyo leo tuko mahali hapa POG Mpiji Kibaha, ambapo kama unavyoona watoto wa Mungu wamekwisha kukusanyika wengi sana kwa ajili ya kupata majibu ya maswali yao. Tunaamini ya kwamba Mungu anakwenda kutenda kwa ajili ya kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa. Wagonjwa watakwenda kupona, wote watakwenda kushuhudia, watu watafunguliwa katika vifungo mbalimbali kutoka kwenye maagano ya kifamilia, maagano ya mizimu, maagano aina tofauti tofauti, changamoto za kibiashara, elimu, mahusiano, ajira, magonjwa na mengineyo mengi. Leo majibu yanakwenda kupatikana kutoka kwa Jehovah Word, Mungu Neno, ambaye ndiye Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, mbeba maono wa huduma ya Power of God Family Ministry. Neno lake ni amina na kweli, akisema anatenda, anatenda, wala hakuna ambaye anaweza kaligeuza hilo. Karibu sana mtoto wa Mungu.
Kabisa wa shida zangu, oh, yale nayopitia sioni wa kumwelezea zaidi yako, nimefika mwisho kabisa shida zangu,
That's why I see that they're giving you pain every time.
yale nayopitia sioni wa kumwelezea zaidi yako Yesu, sema nami, sema nami Yesu, sema nami, sema nami Yesu, sema nimefika mwisho.
You try to touch them, this is any devil is using to destroy you. You hearing me?
Sema nami moyo wangu Yesu, sema nami. I want to be more to you, Jesus. I want to stay close to you.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Neema Samuel na kata Batasegelea, kituo cha Chama. Nimekuja hapa kwa ajili ya ibada.
Kitu gani hasa ambacho kilikuleta hapa?
Kilichonileta hapa ni huduma ya maombezi, kwa sababu nilishakuja mara ya kwanza kutokana na shida nilizokuwa nazo, aliniombea na zikafanikiwa, ndio maana nimerudi tena kwa imani yangu.
Na ni kitu gani ambacho kimetokea wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anakufanyia maombi?
Nilipoingia katika eneo la maombezi, mtumishi aliponiona ameweza kuniambia mambo ambayo nayajua mimi mwenyewe.
Ametoa unabii gani?
Ameniambia kwamba nina bahati sana ya kufuatwa na wanaume wakisema wanataka kunioa, kitu ambacho sijamwambia ila ni kweli, na akasema kwamba nizidi kusali kwa sababu bado hajaona aliye wa kweli.
Naona thibitisha kwamba kuwa kweli.
Nalithibitisha hilo kwa sababu nimekuwa nikijitoa, nikiweka uaminifu, lakini sijapata yule ambaye naendana naye.
Okay.
Ameniombea nikajisikia moyo wangu unakuwa huru kama kitu nimekitoa moyoni mwangu.
Na una neno gani la kuambia Watanzania na watazamaji wengine wanaotuangalia?
Watanzania wenzangu na watu wote kwa ujumla ambao sio Watanzania, mimi nawaambia kwamba Mungu yupo. Even though kuna watu wanasema manabii ni wa uongo, ila mimi nasimama hapa kuthibitisha huyu Prophet Sanga amejidhihirisha kwenye maisha yangu, ni nabii wa kweli, na yale ambayo alikuwa akiniambia mimi kweli yametokea. Hivyo nawakaribisha wote, cha msingi ni imani yako. Jiconnect wewe na Mungu, yeye ni chombo tu na mambo mazuri yatatokea kwako.
Amina, asante sana.
Asante.
Naendelea kutunza deliverance yako.
Amina.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.